Shalom na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Popote pale unaponisikia na umepata kibali cha kuwa nasi siku ya leo, nikukaribishe ujiunge katika vipindi vyetu ambavyo vinaruka katika channel yetu ya Seer. Na kama ni mgeni, karibu sana, tunapenda wageni. Unaweza ukasubscribe channel yetu ili uweze kupata taarifa pale ambapo tuna post videos. Naomba nipate kufungua kipindi kwa maombi tuweze kuendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakutukuza na kuinua kwa kuwa ni mwema na ni mwaminifu. Asante kwa nyakati hii na saa hii ambayo Baba ulichagua ili uweze kusema na sisi, ili uweze kukutana na maisha yetu. Tunaomba uwepo wako mahali hapa utamalaki. Tunaomba Baba uwafikie kila mmoja mmoja atakayepata wasaa wa kuona video hii. Umfikie yeye kwa namna ambavyo Baba unaona ni vyema. Ninaomba pia ugusa maisha yake, gusa huduma yake, gusa familia, gusa maono, ndoto alizonazo kupitia neno lako na mkono wako, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Na chochote kile ambacho Baba kinahitaji mkono wako, kinahitaji kasi yako, ninaomba Baba kupitia kasi ya mkono wako upate kumgusa huko aliko kupitia neno la siku ya leo. Ninakutukuza na kuinua, ninajitoa mbele zako siku ya leo, unitumie vile upendavyo. Ninaomba mimi nipotee, wewe upate kutokea, ujitokeze mbele za watu wako katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Asante kwa neema yako siku ya leo na kutukuza na kuinua. Asante kwa uwepo wa malaika waliokuwa pamoja nasi tayari kutuhudumia. Utukufu tunakupa wewe katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Tamalaki mwenyekiti Roho Mtakatifu, tamalaki, chukua nafasi. Tunaomba haya na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki wanafamilia Seer. Kwa kweli ninatambua uwepo wenu na ninaona uwepo wenu sana tu. Yes. Mungu awabariki sana sana. Sijui niwaambiaje, lakini there is a reason to why, kuna sababu kwa nini pia mpo kwenye maisha yangu, sawa eh? Yeah. Ipo sababu ambayo pia mimi nipo katika maisha yenu. Lakini pia naona ipo sababu kwa nini Mungu amewaweka nyie kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sitochukua muda mrefu, nataka unisikilize kwa dakika chache sana. Tulie kabisa yani. Tulie kabisa. Nitaanza kusoma Warumi sura ya 12 mstari wa 2 ambao unaufahamu. Wala msifuatishe namna dunia hii, bali mgeuzwe kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na kumpendeza na ukamilifu. Sawa eh? Okay. Huu mstari utakuwa umeusikia, lakini leo nataka nikuambie kitu cha tofauti, sawa? Nachoenda kuongelea sasa hivi ni wewe kuamua nia yako iweze kubadilika, iweze kubadilishwa, iweze kufanywa upya. Kwa Kiingereza amesema renewal of mind. Sawa? Kuhusiana na ufahamu, maamuzi, yani katika nafsi yako, utashi, yani kuna namna fulani unatakiwa ufanyike upya kwa kulisikia neno, lakini kwa kulikubali, kwa kulipokea. Kwa hiyo ninaweza nikaongea vitu vingi. Wewe usipo, yani wewe ndo wa kuamua ulipokee, usilipokee. Roho atasema na wewe. Roho atajifunua wazi wazi kupitia neno lake, kwa sababu sio mimi kazi yangu kuanza kukulazimisha wewe. Mimi ni kipaza sauti tu, lakini namruhusu Roho Mtakatifu anitumie. Sawa? Lakini inakuja sasa kwako wewe kwamba upo tayari kuwa renewed, kufanywa upya. Je, upo tayari kwamba hili neno liweze kufanya kitu ndani yako? It's up to you. Sitaki kuongea tu. Nataka ninakaloweza kuongea lifanye kitu cha upya ndani yako. Haya. Tusome Yohana.
Yohana sura ya 18 mstari wa 36. Sawa? Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi, lakini ufalme wangu sio wa hapa. Akawa anamwambia Pilato. Umeona hiyo statement aliyoifanya Yesu, aliyoisema Yesu? Ndicho kitu ambacho unataka siku ya leo nikizungumze na unisikilize kwa makini, wewe unisikiae, wewe muonaji. Hata mimi ninaenda kuyaongea sasa siku ya leo, usitegemee kama nitaongelea ya ulimwengu huu. Yaani kama nikaongelea basi itakuta labda imetokea tu, umeona, imetokea na labda nimeagizwa niweze kuyaongea. Lakini ukija kuangalia hata channel hii vingi sana, yani siongei mimi vya ulimwengu huu, because I'm not of this world. You are not of this world. Once ukijua hilo litakupa yani msingi mzuri sana. Vitu vyangu, mambo yangu, kila kitu. Na nitakayoongea hapa, yanayofuata hapo, naongelea vitu ambavyo vinakuhusu wewe, lakini sio katika ulimwengu huu unaoonekana wa macho kwa macho. Upo ulimwengu ambao wewe unauishi kila siku, lakini hujui. Especially ukienda kulala ni unauvisit, yani unautembelea, yani kama unasema kwamba ngoja nitoke nje, ngoja niende dukani, ngoja niende wapi, yani kama unavyofanya vitu vyako vya kila siku, ngoja niende kazini, ngoja ni, yani ndo unautembelea ule ulimwengu kila siku, unautembelea kwa sababu ndo unauishi. Sana sana niseme kama ukienda kulala usingizi, ila kama ukiwa vizuri katika roho unaweza ukauvisit muda wowote, unaweza ukauvisit muda wowote. Mara nyingi niseme kwa mtu yeyote ambaye hata hana hizo nguvu, anaweza aka-access, anakuwa na access katika ule utimamu wake kabisa wakati amelala usingizi. Kama unaujua huu ulimwengu upo, tamani kuvijua vinavyopatikana katika huo ulimwengu. Yesu anaongea kwa ujasiri. Yeye halindwi na wale watumishi ambao wanaonekana kwa macho. Maana angekuwa kabisa kwenye mikono ya Wayahudi tayari. Lakini kitu gani kinazuia yeye asiwepo kwenye hiyo mikono? Yeye anakuambia sio ulimwengu huu. Upo ulimwengu ambao yeye yupo, unaofanya kazi kama kawaida. Unataka watu wa kukulinda, wapo. Ukitaka watu wa kupigania, wapo. Wa kurusha mabomu, ti mabomu jamani. Wa kukuletea sijui ni unataka sahani ya chakula, unataka sijui ni nini, wote wapo. They are there, wana function kama kawaida. Chochote tena utakacho katika ulimwengu huu unaweza kukipata. Baba Mungu amekwambia. Lakini mtu wa namna hiyo ni mtu ambaye anatambua, mtu ambaye anafahamu na anaishi katika ule ulimwengu. Anajua kabisa anauishi consciously, sio unconscious, consciously. Kuna kitu ambacho dunia hii wanadamu walikuwa wanakaa nacho, lakini wako blinded, yani wamepigwa upofu.
Kwa nini yeye amekuja kusema kwamba amekuja kuleta ukweli, amekuja kuleta kweli inayofungua ufahamu, inaomfungua mtu hadi nia yake inakuwa mpya, vitu vyake vinakuwa vipya, ufahamu kila kitu. Mwishowe unaona mapenzi ya Mungu, unayafuata, unayaishi, unayakamilisha kupitia hiyo kweli anayosema. Ni nini ambacho Yesu anataka na wewe utambue leo? Kuna mahali Bwana Yesu alikuwa anasema amekuja kutambulisha ufalme wa Mungu. Yaani kuja kwake ni kutambulisha ufalme wa Mungu. Kuna umuhimu gani wewe kujua huo ufalme anaosema yeye? Alikuwa anapita, yani kama mtu anaweza kuona kama ni kichaa hivi, anaongea vitu ambavyo wewe hauvielewi. Ufalme wa Mungu, Baba mbinguni, ufalme unapatikana ndani yako. Yaani wewe vyote alivyokuwa anaongea ni wewe kujitambua wewe ni nani. Yaani kujijua wewe ni nani. Upo hapa duniani, unafanya kazi kama kawaida, kazi za kibinadamu, unakula kama binadamu, lakini anaona kuna umuhimu wa kujua upande wa pili, ulimwengu mwingine ambao unakuhusu wewe, una function, yani wewe upo katika huo ulimwengu, upo kama kawaida. Sasa kawaida ni ipi mpaka nashindwa kuelezea hapo? You are present. Upo. Lakini ngoja nikupe picha wa watu ambao wako kwenye huo ulimwengu lakini hawajijui kama wako kwenye ulimwengu. Tuseme umeingia kwenye hall kubwa afu umekuta wote wamelala. Yaani watu wako hivi afu wote wamelala. Yaani umeingia kwenye ukumbi, umeingia umekuta watu hivi mamia, sio mamia, mamilioni, afu wote wamelala. Wamelala kwenye cubes. Hivi ni cubes? Ah, sio cubes. Tuseme wamelala tu kwenye vijitanda au vimashine. Wamelala 444. Lakini wako present. Nisikilize, wachache wanaamka, wanatoka, wanaenda kufanya shughuli zao kama kawaida, wanaenda huku na huku, wanaenda huku huku na huku, wanapaa, wanarudi, wanapaa, wanapaa, wanakwenda huku, wanakwenda huku. Wachache wameamka, ila wengi hao kwenye ukumbi. Sio kwamba hawapo, wapo kwenye ukumbi, lakini wamelala. Kwa upo ukumbi wa watu ambao umelala, na upo maeneo mengine ambao upo kwenye ulimwengu huo huo. Labda useme ukumbi ndani ya ukumbi ambao wana function kazi kama kawaida. Wanasafiri kwenye usafiri kama kawaida. Ni unafanya kazi kwenye nini? Kwenye ofisi, yani wana kama kawaida. Lakini pia katika ukumbi upo sehemu ambao wako watu wamelala. Haijulikani wataamka lini. Mimi leo nataka nikuamshe. Mimi sijaja kawaida leo. Leo sijaja kawaida. Mimi leo nataka nikuamshe. Upo ulimwengu ambao unatakiwa utumikie. Upo ufalme ambao unakupasa utumikie. Umelala, upo usingizini. Huo ufalme unatakiwa uutumikie, ni kama ulimwengu huu unavyoamka kwenda kufanya kazi zingine.
Na huo ufalme unakudai wewe kutumika. Nisikilize kwa makini. Huo ufalme unakudai wewe kutumika. Unavotumika haulali. Unakuwa umetoka kwenye lile kundi lililopigwa usingizi, linalala na mimashine. Trust me. Huo ukumbi ambao watu wamelala na una mashine ni mkubwa na unaweza uka-accommodate everyone who is existing in this world. Niamini mimi. It does. Wako ambao nilikuwa nawaona, sio nilikuwa, yani ninawaona sasa hivi, ambao wameshatoka kwenye huo usingizi. Ukienda kwenye yale maeneo hamna mtu, hawapo, wanafanya kazi. Yaani utawakuta tu wanapaa kule, wanapoenda kule, wanaenda kule. Na hawako wenyewe kwa sababu wako watumishi katika huu ulimwengu. Vipo viumbe katika huu ulimwengu ambao vipo tayari kwa ajili yako. Kwa hiyo you're not moving alone. You are with a gang. Okay. Gang, is it a proper word to use? Yaani una kundi. Yesu confidently anaongea hivi, unaweza kuona kama ni kichaa. Kama wewe unavyonisikia sasa hivi unaweza kuona kama mimi naongea tu, siongei mimi vitu vya mazoea. Yaani sitaki nikuonyeshe kwamba vilivyoandikwa hivi ni vitu tu vya mazoea, yani kama unavyosikiaga tu, yani hey Bwana. Okay, samahani, naiga tu, yani sio kwamba ni naiga. Naongea tu hivyo, yani sio kwamba eti na kejeli chochote, hapana. Yani kwamba hey Bwana, sasa mimi sio ulimwengu huu. Wewe sio ulimwengu huu. Yaani nini unafanya tu, wewe sio ulimwengu huu, wewe ni wa ulimwengu. Sitaki kwa kweli, sitaki kukuambia hivyo. Sitaki kukuambia hivyo. Na hata kama ningekuwa nahubiri hivyo, nadhani sisemi kama kuna chochote kibaya kuhubiri hivyo jamani. Msinichukulie vibaya. Ila vyote vilivyoandikwa huku ni kodi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vinakuwa tu ni vibonzo tu vya katikati, lakini don't take it personal. Sawa. Lakini nataka nikuamshe leo. Sala ni sehemu moja ambayo itakaoweza wewe kukufanya uwe imara katika huo ulimwengu. Nimekuambia huo ulimwengu unatakiwa ufanye kazi, yani wewe hapo unatakiwa ufanye kazi kama unavyofanya kazi kawaida hivi duniani. Kwa hiyo ipo nafasi yako ambayo unatakiwa uifanye kazi. Yaani hivyo ufanyie kazi. Sehemu nzuri ambayo utaweza kuiamsha. Sehemu nzuri ambayo utaweza kuamka pale nilipokuambia wewe umelala. Sala. Neno. Nikisema neno ni neno ghafi, sio hebu naomba yani tafuta neno la kweli linalofungua. Kumbuka nimeongea mwanzoni kuhusiana na being renewed in mind, renewal of mind. Nia, Kiswahili utasema nia, si utasema nini nini na nini, lakini mimi naongelea vyote general vinavyoko katika nafsi yako. Achana na kusikiliza porojo. Wake up. Yaani unaenda kusikiliza tu, unaona wewe unajua kabisa hapa ninasikiaga porojo tu, nikienda kwa mtumishi fulani nasikiaga porojo, na unajua na unafanya tu. Yaani ujielewi kabisa jamani.
Upo bado umelala kwenye hizo mashine. Wewe huku unatembea, kule umelala. Yaani huku duniani unaona unatembea, kwenye ulimwengu umelala na mashine. Sala itakusaidia kuamka kwenye usingizi. Neno litakusaidia kuamka kwenye usingizi. Hii mnaliona ni contact place. Ni sehemu ya makutano kati ya hizo ulimwengu mbili. Sehemu ya makutano na wewe kati ya hizo ulimwengu mbili, ulimwengu huu wa dunia na ulimwengu mwingine wa kiroho. Kwa hiyo namna unavyo function, unapounyima kuulisha huu mwili wa unaoonekana wa macho, kuna mwili ambao unafanya kazi katika ulimwengu wa roho, sawa? Ndo unapata nguvu. Yaani ndo hivyo inakuwa balance hivi. Sasa sio kwamba sasa ndo hivyo nguvu unasema eti ufunge sijui siku ngapi huko jamani mpaka mtu udondoke. Jamani. Bado mwili huu unahitajika uendelee kufunction bado, maana Mwenyezi Mungu ndo anakutaka bado uwepo. Kwa hiyo usiende kufunga yani bila ufahamu, yani hivyo unafunga funga tu bila ufahamu. No, funga strategically. Kimkakati, sawa eh? Kwa hiyo hii ni sehemu ya makutano ya hizo ulimwengu mbili. Kwa hiyo jua namna gani unaweza ukauhandle. Unajua kabisa mimi kuna namna huu mwili nisipoulisha sana, kuna ule mwili wa ndani una gain sana. Sawa? Ukiona unaulisha sana huu mwili, kuna namna pia kule unaona. Kwa hiyo inaenda hivyo. Sawa? Kwa hiyo narudi pale pale kwenye pointi yangu. Nimekuja nikuamshe. Sala, neno, kufunga kutakusaidia wewe kuamka. Kumbuka, ukiamka tafuta kazi ya kufanya, kazi yako. Wako watumishi katika huo ulimwengu watakusaidia kutimiza na kufanya hiyo kazi yako. Tunaanguka na kuamka, lakini usiache kufanya hiyo kazi, kwa sababu unapoondoka hapa duniani unarudi kule. Umenielewa? Fanya kazi ukiwa hapa hapa bado. Neno unalolisikia liwe ghafi. Acha kusikia maneno ya porojo porojo. Ni muda wa kuamka. Time is over. Yaani sikia neno linalokufungua, linalofanya ule nia yako yani iwe mpya. Yaani kuna namna unaona kuna upya kila siku unaingia yani kwenye upya fulani hivi. Unafunguka. Unalijua lile neno la vita vyetu si damu na nyama, bali dhidi ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wachafu. Ni kweli ukiwa unapigana, maombi ya vita jamani pia ni ya muhimu. Mkiwa unapigana vile maombi ya vita, kwa jina la Yesu, tunakuja, tunakuja, moto, moto, moto. Naona tu kama tu jambo la kawaida. Trust me, of course haihitaji kupiga makelele kwa yule ambaye anafahamu. Sema saa nyingine ujue nguvu zikiwa zimekushika sana unajikuta unaweza ukatoa sauti kubwa. Sawa. Kwa sasa mtu mwingine amejifunga kwamba mnapiga makelele, jiachie jamani, jiachie, nipige makelele, nikiamua kupiga makelele, niombe taratibu, yani niombe kwa sauti tu ya kawaida kwamba toka katika jina la Yesu na kuunguza kwa moto au lao, ni mimi nimeamua. Lakini haimaanishi kwamba nikipiga makelele ndo moto unakuwa zaidi na nikiomba hivi taratibu kwamba moto unakuwa mdogo. Hapana, haimaanishi hivyo. Lakini saa nyingine unakuta zile nguvu, yani kuna nguvu za Roho Mtakatifu zimekuvuvia.
Wakati unaomba unajikuta yani unaweza ukatoa sauti kubwa. That doesn't make me, hiyo haimaanishi kwamba eti kwamba mimi nafanya kosa. Sasa kuna watu wamejifunga, mimi naombaga tu kitaratibu, mnaoomba sauti kubwa nyinyi hamjielewi au hamjitambui. No, don't do that. Kama wewe ni staili yako kufanya hivyo, fanya. Na wewe ambaye unaomba kwa sauti kubwa, ukiwasikia watu ambao wanaomba kwa sauti tu ambayo ni ya mamlaka, lakini yani ni ile yani sio ya sauti kubwa, haimaanishi kwamba wao yani hivyo. Hapana. Yani kuna vitu ambavyo vinafanyika hamvielewi. Ile namna nguvu inavyokushika unashindwa namna gani ya kucontrol. Watu wengine unajikuta ndo unapaza sauti kabisa, yani sasa toka, toka. Bwana Yesu asifiwe. Tupo ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namna hapo. Kwa hiyo mimi ninavyoenda kuongea kwenye eneo sasa la vita, kwa namna ambavyo Mungu wewe anakuongoza, sawa, katika maombi ya vita. Lakini jua kwamba unachokifanya ni kweli katika ulimwengu wa roho unakifanya na kinatokea. Kwa hiyo unapoomba kuanzia sasa, yani usiwe na shaka lolote. Ndio maana anasisitiza do not worry, yani usiwe na shaka kwamba yani kuna namna maombi yako yani hayafanyi kazi, hayajibu. No, that is what the devil wants you to know. Hicho ndicho adui ambacho anataka wewe ukijue na ukifahamu kwamba wewe maombi yako ufanye chochote unachokifanya. Hapana, unafanya kitu unapofanya chochote kinachohusiana na ulimwengu wa roho, unapokifanya kinafanya impact. Nataka naongea kwa ufupi kabisa unielewe. Nimekupa kabisa dondoo tatu ambazo zitakusaidia wewe kuamka. Na nikakwambia ukiamka ufanyeje? Tafuta kazi katika huo ufalme. Do a job, a work. Usiache. Kama unavyofanya huku, fanya huku. Do anything. Ili mradi usilale, usilale. Unayejizuia kufanya kitu katika ufalme huu, yaani unaona kama bado, unaona kama mimi si bado, mimi sifai, au unaona bado unajichelewesha. Be part of that kingdom. Kuwa sehemu ya huo ufalme ambao Yesu alikuja kuutambulisha kwako, ukusaidie wewe. Funguka. Wako watumishi katika huo ulimwengu tayari kukusaidia unakotaka kwenda, unachotaka kukifanya. Na kumbuka, chochote unachokifanya makusudi katika huo ulimwengu kinaonekana na kinafanyika. Do not be deceived, usidanganywe. Usidanganywe kwamba unachokifanya hakuna chochote kinachotokea. Hapana, usidanganywe, kinatokea. Jitahidi, yapo maeneo kweli unahitaji nguvu, utoke. Yako maeneo kweli unahitaji yani nguvu, usogee, upite, upigane. Huu ulimwengu sio wa lele mama. Ndio maana nasema wenye nguvu ndio wanaweza kuuteka. So na kingine nikasisitizia kuhusiana na neno. Yaani kuwa makini, neno unalolisikia liwe ghafi. Yaani usije kukaa tu eti unakaa tu unaenda kwenye sehemu au unasikiliza tu maneno tu yani yapo ya naniliu jamani. Sasa hivi kweli? Yaani bado tu unakaa chini unasikiza neno tu yani kwamba limeenda limerudi. Yaani mtu anakuambia tumeenda huko, haleluya, tumerudi huko, haleluya, umeniona mimi, haleluya, na sikio hili, haleluya.
Umelala. We? Kwani unafikiri wewe mtu kuwepo kanisani kwamba ni mtu bado hujalala? Unaweza kwenda kanisani vizuri na ukawa bado umelala. Unaenda kanisa ambalo limelala tayari, pamoja na mtumishi amelala, wote mmelala. Hakuna neno ghafi lililovuviwa na Roho ambalo linaweza likakufanya uwe mpya, lina kurenew mind. Nia yako inafanya kuwa upya, nafsi yako kuna mabadiliko yanatokea. Ni kweli kuwepo kanisani au kwenda kwenye hilo kanisa, wewe unaweza ukaona kwamba mimi nimeamka, ndugu yangu, unajidanganya. Yaani tena ukitaka kujua kabisa, sasa hivi ni mwaka, hakuna badiliko lolote ulilonalo katika nafsi yako. Ni roho, ni wapi? Hakuna badiliko linalokupelekea kwenda katika mapenzi ya Mungu. Badiliko linalokupelekea kuamka na kufanya kitu katika huu ufalme ambao Yesu amekuja kuintroduce. Kama mpaka sasa hakuna uvuvio wote ndani yako, hakuna hata ile msukesukene wa kusema yani unapigana, ndio utakuta haupo kwenye mstari. Yani nikisema upo mstari namaanisha ni kwamba unakuta hujakaa kikamilifu, lakini kuna namna unaona yes, this is the way, hii ndio njia. Nakwambiaje, mimi sio kwamba ninataka sijui nikuchomoe huko nikupeleke kwa wanasia, hapana. Mimi nakwambia tu muulize Roho Mtakatifu akupeleke kwenye sehemu sahihi. Kuwa na sehemu sahihi unaolishwa neno ni muhimu kwa ajili ya hatima yako, pia kwa ajili ya ulimwengu huu ambao Yesu anaongelea. Watenda kazi ni wachache. Naona naongea sana au naongea kidogo? Leo nitaishia hapa. Natumaini utakuwa umenielewa kwa sehemu. Yeah, mimi pia huwa siongeagi vitu ambavyo kila mtu labda atavifurahia. Kuna namna tu nitakuwa na mimi nimekuwekea maswali na nataka uwe na hayo hayo maswali. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa huyu ambaye ananisikiliza sasa hivi. Naomba kupitia neno hili upate kuisha tena upya nia yake. Badilisha kila kitu. Fanya kitu upya ndani ya huyu anayenisikiliza. Asibaki kama alivyo. Asibaki kama alivyoingia katika kipindi hichi Baba. Mpe kuona njia yako. Mpe kufuata mapenzi yako. Kufikia katika ukamilifu ambao Baba unataka tuufikie sisi wanadamu. Baba yangu, ninaomba kupitia maisha huyu mtu upate kutukuzwa, upate kuinuliwa, upate kuonekana, na sifa zote zikurejee wewe uliye juu. Utukufu nakupa wewe, maana siku ya leo umekuwa mwanzo mpya wa huyu anayenisikiliza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, chochote kinachomzuia asiweze kuamka na kuiendea njia yako, njia yenye mapenzi yako, ninaomba kipate kuangushwa, ni ufalme upate kuanguka, ni mamlaka ipate kuanguka, ni majeshi ya mapepo machafu waanguke na kuangamizwa katika jina la Yesu Kristo. From now, kuanzia sasa, anayenisikiliza aamke, aione kweli yako, aone njia yako na aanze kuchukua hatua katika jina la Yesu Kristo. Na hakuna kitakachomzuia. Ninatamka kuanzia sasa kama mtumishi wako, hakuna kitakachomzuia mtu huyu kutembea katika hatima ambayo Baba umemwandalia, kutembea katika njia sahihi ambayo Baba umemwandalia. Ile kazi uliomletea aifanye katika ufalme wako, anaenda kuifanya sasa katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Asante kwa kuwa ni mwema na ni mwaminifu. Asante kwa usaidizi wa Roho Mtakatifu atakaoenda nao na malaika ambao wako kuwasaidia na kutukuza na kuinua kwa kuwa ni mwema na ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, na wote tuseme amen.
Amina. Ubarikiwe yeyote ambao umefika mpaka muda huu kuweza kunisikiliza. Sisi wanafamilia tunapenda kushare neno la Mungu. Tafadhali share na mwenzako, share na jamaa yako, share na rafiki, jirani, share naye apate kusikia neno la Mungu. So ni hayo tu. Mungu awabariki. Nadhani kuanzia mwezi wa 7 nitatangaza tutakuwa na shule ya waonaji lini. Tulikuwa nayo mwaka jana, ndio ilikuwa mara yetu ya kwanza. Tukasema tutafanya mwaka huu karibia na mwishoni. Nadhani mpaka kufikia mwezi huu tutajua, nitakuwa nishajua kwamba tutafanya lini. Na tutaendelea kutaarifiana zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu awabariki wote na niwatakie siku njema. Shalom.